Akiongea na ITV mjini Mpanda, kaimu kamanda wa polisi mkoani Katavi Emmanuel Nley amesema baadhi ya nyara hizo zimekamatwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Katavi na nyingine kwenye vijiji mbalimbali kuzunguka maeneo yaliyohifadhiwa, na amesema zoezi hilo limefanikiwa kutokana na ushirikiano kati ya wananchi, jeshi la polisi, askari wa wanyamapori kutoka hifadhi ya taifa ya Katavi, na amezitaja nyara nyingine zilizokamatwa kuwa ni pamoja na nyama ya kiboko yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2.
Jeshi la polisi mkoa wa Katavi tumefanya operation na misako mbalimbali, tumeweza kufanikiwa kukamata jumla ambao 1960. Tumeweza kufanikiwa kukamata makosa mbalimbali kama vile upatikanaji wa silaha, nyara za serikali, samaki zilizovuliwa kiharamu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira, James Lembeli, ambaye anatembelea hifadhi ya taifa ya Katavi, amesema tatizo la ujangili na hasa wa tembo ni kubwa, na ameiomba serikali kutumia jeshi la wananchi katika operesheni hiyo ili kutokomeza ujangili na kutekeleza agizo la Rais Jakaya Kikwete aliyeshauri jeshi hilo litumike kulinda maliasili ikiwemo tembo na wanyamapori wengine adimu walio katika hatari ya kutoweka, na amewalaumu baadhi ya wataalamu wa uhifadhi ambao hawatoi takwimu sahihi kuhusu hali ya ujangili nchini.
Sasa tangu mwaka 2011, we are talking this is 2013, ofa hiyo ya Mheshimiwa Rais wizara haijaitumia vilivyo. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunajidai tunasema leo kuna tembo 70,000, wamebaki 70,000, wengine wamebaki chini ya 50,000, na kwa kiwango wanachoteketezwa sasa, ina maana katika miaka 6-7 Tanzania haitakuwa na tembo, kutoka nchi ya pili barani Afrika kwa kuwa na tembo wengi.
Kutoka katika hifadhi ya taifa ya Katavi iliyoko wilayani Mpanda mkoani Katavi, ni Vedasto Msungu wa ITV.